Sababu za wachezaji kutoboa soksi. Kumekuwa na ongezeko la wanasoka hasa barani Ulaya kucheza mechi wakiwa wamevalia soksi zilizotobolewa tobolewa, jambo ambalo limezua gumzo kubwa. Februari 2023, kocha Jose Mourinho alikosoa vikali kitendo cha wachezaji kutoboa soksi zao, akisema kitendo hicho si kizuri kwani kinachafua taswira ya mchezo husika. Kauli yake wala haikuwa kikwazo kwa wachezaji, ikiwemo pamoja na nyota wa Real Madrid na England Jude Bellingham. Mara kadhaa ameonekana akicheza soka huku soksi zake zikitobolewa. Alionekana katika michuano ya Kombe la Dunia 2022 pia wakati anaitumikia Borussia Dortmund. Bukayo Saka pia naye amekuwa na mtindo huo kuanzia kipindi cha Kombe la Dunia 2022 hadi ndani ya kikosi cha Arsenali washika bunduki. Nyota wa Brazil Neymar Jr pia ni moja ya wachezaji wanaofanya hivyo, kama ilivyo kwa beki wa Manchester City Kyle Walker. Mchezaji wa kwanza kuonekana kufanya hivyo alikuwa ni beki wa zamani wa England Danny Rose katika michuano ya Kombe la Dunia 2018 iliyofanyika Urusi. Kwa mujibu wa wataalamu, wanasema kwamba wachezaji wengi hufanya hivyo ili kuondoa mgandamizo wa misuli yao ambayo wakati mwingine wanapata majeraha kwa kuibana sana. Wataalamu hao wamebainisha kwamba kitendo hicho kinafanya damu kutembea vizuri katika mishipa ya mguu, jambo ambalo ni zuri kiafya kwa mwanasoka wakati anapokuwa uwanjani, kwani inamfanya kuepuka kupata majeraha ya misuli kirahisi. Wapo ambao hawapendi kucheza soka wakiwa na soksi fupi kama anavyofanya kiungo wa Manchester City na England Jack Grealish. Nyota wa zamani wa Valencia Gary aliwahi kukutana na kisanga cha kuambiwa akabadilishe soksi zake baada ya kuzitoboa, ambapo mwamuzi alimtaka kwenda nje kuvaa zingine. Hakuna sheria yoyote katika mchezo wa soka inayomkataza mchezaji kuvaa soksi zilizotobolewa. Soksi ni sehemu ya vifaa mwanasoka ambavyo huwa anavitumia akiwa uwanjani, kama ilivyo kwa bukta, fulana, kizuio ugoko na viatu. Mwamuzi ana nguvu ya kumtaka mchezaji atoke uwanjani na kwenda kujikamilisha endapo kifaa kimoja kinachotakiwa kisheria kitakosekana. Hapo vipi ndugu yangu, unadhani ni kipi ambacho kitakuwa ni bora kiweze kufanyika? Kutungwe sheria ama maisha yaendelee? Naitwa Dizo Click, a boy from Njombe, place to be.